Karibu katika kipindi chetu cha mahubiri. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2021. Ni ibada kuu ya siku ya leo Jumapili. Tuna somo letu linalosema kwamba je, unajua urithi wenye thamani kuu kwa mwanao mbele za Mungu? Unajua urithi wenye thamani kuu kwa mwanao mbele za Mungu? Dunia, tuseme tu watu kwa ujumla kwamba watu wamezoea kila mtu anajua urithi ni nini. Urithi ni nini? Tunajua urithi ni kutoka kwa baba au mama au tuseme kwa wazazi. Watu wanarithishwa mambo mbalimbali, lakini Mungu anahitaji kurithisha. Anahitaji kurithisha ili kusudi urithi utakao utoa kwa mwanao uwe ni urithi ambao mwanao utakuwa na thamani kwake. Sasa ni urithi upi ambao unatakiwa kuwa na thamani? Umrithishe mtoto wako urithi gani katika kizazi na kizazi na vizazi na vizazi na vizazi na vizazi. Kwa tutakwenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunahitaji kurithisha. Na kuna urithi aina mbili. Watu wote hapa duniani jambo la urithi wanalijua na wanarithisha jinsi ambavyo kila mmoja anaona kadri jinsi alivyochagua. Kwa hiyo tutaangalia aina mbili za urithi. Urithi wa kwanza ni urithi wenye thamani kwa mwanao mbele za Mungu, na urithi wa pili ni urithi usiokuwa na thamani kwa mwanao mbele za Mungu. Kwa hiyo tutaanza na urithi wenye thamani kwa mwanao mbele za Mungu. Urithi unaompa mwanao una thamani gani mbele za Mungu? Ni wa duniani tu hapa au ni wa mpaka mbinguni? Sasa sisi tunakwenda kuanza na kipengele cha kwanza ambacho kinasema urithi wenye thamani kuu kwa mwanao mbele za Mungu. Na somo letu linatoka kitabu cha Yoeli. Katika kitabu cha Yoeli, twende katika kitabu cha Yoeli mlango wa kwanza pale. Kitabu cha Yoeli 1. Tutasoma mstari wa pili na wa tatu. Biblia inasema, sikieni haya enyi wazee, sikilizeni enyi wenyeji wote wa nchi. Je, mambo haya yamekuwako katika siku zenu au katika siku za baba zenu? Mstari wa tatu, waalifuni watoto wenu habari yake, watoto wenu wakawaambie watoto wao, na watoto wao wakawaambie kizazi kingine. Biblia inasema haya. Tukitaka kuthibitisha twende katika Zaburi 78, Zaburi 78 na mstari wa 4. Tuangalie pia tena pale Biblia inasemaje. Mungu anaendelea kutuambia katika Zaburi 78 na mstari wa 4. 78 mstari wa 4, Biblia inasema, hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya. Kwa hiyo tunaangalia urithi wenye thamani mbele za Mungu, alafu baadaye tutakuja kuangalia urithi usiokuwa na thamani. Sasa urithi huu ambao Mungu anataka tuwarithishe, hapa amezungumzia wazee. Wazee ndio manake ni kwamba wazee ndio wanatakiwa wawarithishe watoto wao. Kukiwa na maana mbili ya wazee, kimwili ni wazee waliowazaa watoto wao kiroho, kimwili, samahani, kimwili. Lakini maana ya pili ni wazee ambao wanaowachunga watu, kwa maana ya wachungaji, hao ni wazee. Sasa tunapokuwa tunajifunza habari hizi tunakwenda pote pote, manake mtu yuko katika mwili alafu ndani kuna roho.
Sasa mambo ambayo tunaanza nayo ni yale ambayo yenye thamani mbele za Mungu, hata kama ukimrithisha mwanao. Tunatakiwa turithishe mambo gani? Tunatakiwa turithishe neno la Mungu. Huo ndio urithi ambao una thamani kwa mwanao mbele za Mungu katika dunia hii na hata mbinguni. Huo ndio urithi wenye thamani mbele za Mungu. Tukumbuke kwamba mambo haya yameandikwa katika, tusome kwenye Kumbukumbu la Torati 6:6, Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 6 mpaka wa 9. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 6 mpaka wa 9. Biblia inasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Huo ndio urithi mtu anatakiwa awarithishe wanawe. Urithi huo atakuwa nao, atafaidika nao katika dunia hii, alafu mpaka mbinguni. Na pia tunaambiwa kwamba wazee hawa wanaambiwa kwamba maneno haya Mungu anayosema yakae katika mioyo yao, waendelee kuwafundisha watoto wao muda wote wawapo nyumbani, waketipo, sehemu yoyote ile. Hakuna kuchagua kuacha kumfundisha mtoto wako neno la Mungu. Unapokuwa unamfundisha mwanao, ndio urithi unampa, unamrithisha. Unatoka kwako unakwenda kwa mwanao, na mwanao yale unayomrithisha yale anatakiwa na yeye aje arithishe watoto wake, na watoto wa mtoto wako na yeye wakishapata watoto warithishe. Kwa hiyo ni kurithishana, yani kizazi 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 kizazi. Kwa hiyo huo ndio urithi ambao Mungu anauona kuwa ni wa thamani mbele zake, kwa sababu anapokuwa akiangalia, anaangalia neno la Mungu liko, yani mwana yuko ndani, ambayo ni Yesu Kristo. Kwa maana Biblia inasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Ukikaa ndani ya Kristo na Kristo atakaa ndani yako, maana ndiyo maisha yetu. Kwa hiyo huo urithi tunaouona, huo ndio ambao tunatakiwa tuishi kwa huo urithi. Lakini pia hebu tuangalie Kumbukumbu hiyo hiyo 11 na mstari wa 18 mpaka wa 19. Kumbukumbu hiyo hiyo mlango wa 11, twende mstari wa 18. Kumbukumbu 11, Kumbu 11 mstari wa 18 mpaka 19. 18, 19. Biblia inasema, kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Mstari wa 19, nayo wafunzeni vijana vyenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Hicho ndicho kinachotakiwa tuendelee kukifanya katika watoto wetu, katika vizazi vyetu vyote. Ni kwa nini tufanye hivyo? Tunauliza swali sasa, ni kwa nini tufanye hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu tumesoma kwenye kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi 78 na mstari wa 4. Biblia inasema kwamba tunafanya hivyo ili sifa za Mungu, matendo ya Mungu anayoyatenda wayajue hata vizazi vyote. Sifa za Mungu zijulikane kizazi na kizazi. Matendo ya Mungu yajulikane kizazi na kizazi. Kwa mfano, matendo gani? Hebu twende kwenye Yoeli pale mlango wa 2.
Mlango wa pili, tuangalie Yoeli, turudi pale Yoeli 2, Yoeli 2 kuanzia mstari wa pili. Biblia inasema hivi: siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima. Hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wao haukuwako kamwe, wala hautakuwako baada ya hao, hata katika miaka ya vizazi vingi. Habari hizi zimekwenda kuzungumzwa na Kristo katika kitabu cha Mathayo mlango wa 24, mlango wa 24 mstari wa 21. Mathayo 24, Mathayo 24, Mathayo 24 mstari wa 21. Mathayo 24 mstari wa 21, Biblia inasema hivi: kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Kwa hiyo habari hizi ndizo tunatakiwa tuzieleze kwa watoto wetu, kwa sababu hawa ni watoto bado hawajui. Sisi ni wazee ambao tunasoma Biblia, ambao tunajua kile ambacho Mungu anafanya, anasema. Kwa hiyo tunatakiwa tuwaambie watoto wetu kitakachokuja ni 1, 2, 3. Mungu alitenda hiki, akatenda hiki, akatenda hiki, ili kusudi hawa watoto wajue nini kinachokuja mbele yetu. Kwa maana Kristo yeye alishatuambia yote yatakayokuwa mbele yetu mpaka mwisho.
Amen.
Sasa ndiyo maana tunatakiwa watoto wetu tuwarithishe mambo haya, na watoto hawa tunaowarithisha na wao wayaweke moyoni. Biblia inasema kwamba na wao waje warithishe watoto wao, na si kuwarithisha mambo mengine. Haya mambo mengine tutaangalia upande wa pili, na yalitokea wapi tutaangalia. Sisi tunaangalia haya ambayo tunatakiwa kuwarithisha watu wa Mungu. Turithishe watoto neno la Mungu ambalo ni halisi, lile ambalo alilolifanya Mungu tulilolisoma sisi na ambayo atakayokuja kuyafanya Mungu, lazima watoto wetu wajue, wayaishi yale, alafu watakapokuja kuzaa na wao waje warithishe watoto wao hayo. Huo ndio urithi Mungu anaupenda. Huo urithi ndio Mungu anaona kwamba ni wa thamani mbele zake. Akiangalia maisha ya watoto jinsi ulivyowarithisha, anakuta neno, anakuta mwanae yuko ndani, neno la Mungu, anaona huu ndio urithi. Kwa hiyo anafanya chochote kile. Neno la Mungu hili mna kila kitu. Ukirithi neno la Mungu, humu kuna kila kitu kilicho ndani ya moyo, unachokitaka kile chema kiko humu. Tunajua watu wengi wanataka mali, wanataka utajiri na kila kitu, vyote vyote wanavitaka. Tunavitaka hivyo, lakini vyote viko humu. Huyu ndiye aliye na vyote, huyu ndiye anagawa.
Kweli. Amen.
Vinginevyo ukivitaka ambavyo unavitaka usivitake humu, basi hivyo sio vya halali, hivyo ni vya upande, tutakuja kuangalia humu.
Amina.
Lakini sisi urithi tunaotakiwa kurithisha ni urithi ambao ni neno la Mungu, Kristo mwenyewe. Kwa hiyo ndiyo maana tunahitaji kujifunza na kuelewa nini kinachoendelea. Kwenye Mithali, Biblia inasema hivi, Mithali 6, mlee mtoto wako katika njia impasayo. Njia impasayo ni hii. Hii ndiyo njia inayompasa mtoto. Huwezi ukamfundisha mtoto nje ya njia hii ukasema nimemfundisha njia impasayo.
Kweli.
Tumelelewa nje ya njia hii. Asilimia kubwa sisi sote tumelelewa nje ya njia hii, ambalo ni chukizo mbele za Mungu, kosa kubwa. Lakini kwa sababu hiyo, baada ya kuwa tumekuwa tukaja tukaona njia hii. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Sauli alilitesa kanisa likiwa linaitwa njia hii, njia ile. Kwa hiyo njia hii ni sahihi, ndio tunatakiwa tuishi ndani ya njia hii. Kwa hiyo kila kitu chetu tukipate kutoka ndani ya njia hii, ndani ya Kristo. Huo ndio urithi ambao Mungu anahitaji. Tukae ndani ya njia hii. Ngoja nikusomee tu maandiko alafu utaandika baadaye utakuwa unasoma, kwa sababu kutokana na muda nataka ni balance alafu niingie katika kipengele cha pili. Andika Waefeso 3:5 mpaka 7. 3:5 mpaka 7. Ngoja tusome Wakolosai. Tusome Wakolosai 3 mstari wa 23 na 25. Hii Wakolosai ngoja tuisome. Watu wengi wanasema tutapata nini humo kwenye huo urithi? Wakolosai 3:23 na 25. 23, 25. Biblia inasema hivi. 23, 25 Biblia inasema Wakolosai 3:23 inasema, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliosikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo mimi Paulo nalikuwa mtumwa wake. 25. Nalo nimefanywa mhudumu wake sawasawa na uwakili wa Mungu niliopewa kwa faida yenu, nilitimize neno la Mungu. 26, tuendelee mpaka 26. Siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Tumaini la utukufu. Ngoja tukomee tu hapo. Maana yake ni kwamba hii ni siri ambayo iko ndani ya neno la Mungu. Ni siri ambayo iko ndani ya neno la Mungu ambayo ilikuwepo tangia, haikufunuliwa kwa vizazi vingi. Lakini katika vizazi ambavyo vimekuja kuifahamu ni kuanzia kizazi chetu sisi, kizazi cha Kristo. Siri hii ilikuwa imefichwa ndani ya Kristo. Vizazi vingi havikuielewa, havikufahamu siri hii. Lakini siri ya urithi wa haki, urithi ambao ni neno la Mungu, ndani yake Kristo ulifichwa humo. Kwa hiyo tunatakiwa tukiwa ndani ya urithi wa Kristo tujue kwamba tuko ndani ya urithi wa kweli. Siri hii ilifichwa ndani ya Kristo, ikaja ikafunuliwa ndani ya Kristo, na Paulo sasa anaithibitisha hapa. Ndio maana tumeanza kusoma huku juu ili tujue kwamba anayezungumza haya Kristo alipitia nani? Alipitia Paulo. Siri hii ilifichwa ndani ya Kristo. Watu wa zamani hawakuijua.
Walisubiri subiri kwamba labda inaweza ikawatokea wakati wao, lakini haikutokea. Lakini kwetu sisi imekuja kutokea, tunaye Kristo, tunalo neno la Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunatakiwa tujue kwamba urithi huu ambao tunaendelea kurithishwa ni urithi ambao ni wa haki, ambao Mungu anapendezwa nao. Kwa hiyo tuendelee kuwarithisha watoto, tusiwarithishe urithi mwingine. Watu wengi, tuseme watu wote, 90% wanaurithi, wanaurithisha wana wao, kizazi na kizazi na kizazi, kizazi na kizazi na kizazi. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba mambo haya tuendelee kurithishana sisi wenyewe. Kwa hiyo tuchukue, turithishe, na tunapojifunza hapa, nenda kamrithishe mwanao, iwe nyumbani, uwe ulalapo, uwe uketipo, huo ni urithi umpe, ili kusudi aendelee kukua nao, ili kusudi hata yeye akisha kuwa kazaa watoto wake aendelee kurithisha neno la Mungu. Kwa hiyo hili ni jukumu la kila mmoja. Tunao watoto wetu hapa wanatusikiliza na hata wanaotufuatilia huko mbali, na wao wana watoto wao. Hiki ndicho kitu muhimu kwamba tunatakiwa turithishe. Sicho ambacho muhimu ambacho watu wanarithisha siku zote. Ni majukumu ambayo tunachukua sio yasiyotuhusu. Lakini hili ni jukumu linalotuhusu kwamba turithishe neno la Mungu likae ndani kwa wingi. Maisha yetu ni neno la Mungu. Kukua kwetu, yani chochote kile ni neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu utapata vyote. Ndani ya neno la Mungu utapata vyote. Hebu ngoja tuangalie, tusome Ezekieli 44:24. Ende haraka haraka. Ezekieli 44:24. Ezekieli 44:24. 44:24. Ezekieli 44 mstari wa 24. Ezekieli, samahani, 28, 28, 28. 44:28. Biblia inasema hivi: nao watakuwa na urithi, mimi ni urithi wao, wala hamtawapa miliki iwayo yote katika Israeli, mimi ndiyo miliki yao.
Amen.
Mungu anasema, anawaambia wana wa Israeli. Alikuwa anazungumza kwa kabila la Lawi, anazungumza kwa habari ya Haruni kwamba watumishi wa Mungu, tuseme wachungaji, watumishi wote wa Mungu, akizungumza na wana wa Israeli, mimi na wewe na yule na yule ni watumishi wa Mungu.
Amina.
Kwa hiyo sisi hatuna urithi katika Israeli, katika watu wengine ambao bado hawajaliitia jina la Kristo. Sawa, wote ni Waisraeli, wote, hata wale wote ni Waisraeli, lakini sio wote kwamba wote ni wana Kristo. Hapana. Wale ambao Mungu ni urithi wao ni wale ambao wamelitia jina la Kristo. Ndiyo nawaambia hapa kwamba nao watakuwa na urithi, mimi ni urithi wao. Yaani Mungu mwenyewe, Kristo mwenyewe ndiyo urithi wetu sisi.
Amina.
Kristo huyu, neno huyu ndio urithi, hatuna urithi mwingine. Tukienda nje ya neno la Mungu, hatuendi katika urithi unaotupasa sisi. Kwa tujue kabisa kwamba Kristo ndiye urithi ambao anauachilia, kwa sababu unapolikiri jina la Kristo umejikabidhi ndani yake na yeye anakuwa ndani yako, unakuwa urithi wako. Kwa hiyo jambo hili tulijue. Sasa hebu twende tukaangalie kipengele cha pili ambacho kimejaa katika dunia, akili na mawazo ya kila mtu.
yako katika urithi huo. Anajiandaa katika umri wake wote, kuanzia ujana mpaka uzee, anataka kurithisha sasa kizazi chake. Hebu nisikilize. Tunajifunza kutoka kwa Yesu Kristo alipojaribiwa pale mlimani, alipotoka kubatizwa mto Yordani, akaenda kujaribiwa siku 40. Shetani alitaka kumrithisha, anamjaribu ili amrithishe, lakini ni urithi wa uongo. Wakati Kristo alipotoka kubatizwa akaenda mlimani kujaribiwa siku 40. Tunaipata kwenye kitabu, hata Mathayo ipo, lakini twende tukaangalie kwenye Luka, kitabu cha Luka mlango wa 4 mstari wa 9, tuanzie pale. Kitabu cha Luka. Dunia hapo ndipo inapotembelea. Hapo ndipo inapotembelea. Tuanzie mstari wa 9 mpaka, au tuanze mstari wa 3, tuanzie tu pale. Biblia inasema, Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Mstari wa 5, akampandisha juu akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeye kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Mstari wa 8, Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Mstari wa 9, akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Sasa haya yote tunayapata hapa ambapo tunakuja kujifunza. Wakati huo Kristo alipokwenda kujaribiwa, aliyagundua mafundisho ya shetani. Ule urithi shetani aliokuwa anataka kwa mfano kumrithisha Kristo. Kristo akawa anaujua urithi ambao anataka kupa, kwa sababu ni wabandia, sio urithi sahihi. Sio urithi sahihi. Na haya mambo yote ndiyo yanayofanyika wapi? Makanisani. Ndiyo yanayofanyika wapi? Majumbani. Tuko katika kipengele cha pili, urithi usiokuwa na thamani. Urithi usiokuwa na thamani. Yote haya ndiyo yanafanyika kwa watu 90%. Sasa katika haya yote watu walionayo kuna mambo manne. Jambo la kwanza, kuna mafanikio. Jambo la pili, kuna miujiza. Jambo la tatu, kuna uponyaji. Jambo la nne, kuna sadaka. Mambo matatu yalifanyika ndani ya Kristo katika kujaribiwa kwake. Hapo tumesoma. Sasa tunakwenda kuangalia moja baada ya jingine. Tutaanza na jambo la kwanza, miujiza. Tumo ndani ya makanisa. Tukumbuke kwenye kitabu cha Yoeli, Mungu ametaka wazee wawarithishe watoto wao neno la Mungu likae ndani ya mioyo yao. Kwenye kitabu cha Yoeli.
Lakini sasa huku, hebu ngoja tuangalie sasa kile ambacho shetani alichomfanyia nani? Kristo katika mlima wakati wa kumjaribu. Tunaanza na miujiza. Tusome Luka hiyo mlango wa 4 mstari wa 3. Biblia inasema mstari wa 3, samani, Luka 4 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Ili Yesu achukue jiwe alibadilishe kwa muujiza ili liwe mkate. Wanataka kuona kwamba wanafanya miujiza inabadilishwa kitu chochote ili kibadilishwe kiwe chochote ambacho watu wataona kwamba hiki wanachokipenda. Lakini Kristo akawa amejua nini shetani anataka. Maana shetani, uzuri mtumishi amegusa, hufanya, shetani hana cha kwake. Shetani hana cha kwake. Anasubiri aone kile ambacho Mungu amefanya na yeye ndio anafanya. Sasa anataka amuone Kristo anachokifanya kule kubadilisha nini? Kubadilisha lile jiwe kuwe mkate. Kwa sababu sio mara ya kwanza hii. Shetani alichokifanya alianza hata Agano la Kale. Wakati kitabu cha Kutoka, Musa na Haruni walipoambiwa na Mungu, nendeni mkafanye nini? Mtabwaga fimbo yenu chini itakuwa nyoka. Musa na Haruni walipokwenda kuibwaga ile, shetani akaona na yeye akaleta kwa mfano wa ile kama nyoka. Watu wanaona kuwa ni nyoka, lakini ile nyoka ilimezwa na yule nyoka. Wale nyoka wote walimezwa na yule nyoka wa Musa. Kwa hiyo tunajifunza kwamba watu hawa huwarithisha watu mambo ambayo ni mambo bandia, mambo ambayo sio urithi wa thamani mbele za Mungu, ndio wanawekea mioyoni mwao. Nazungumza kwa habari ya makanisani, hata majumbani. Ni kwa habari ya miungu. Hii inafanyika katika miungu. Wakati huu tulikuwa tunajifunza wakati wa Mungu wa mbinguni, Kristo. Huu sasa ni wakati wa miungu. Hawa ni miungu. Shetani wakati ule pale mlimani anajifanya kuwa Mungu. Anataka afanye kitu ambacho kiko juu ya Mungu. Yule anamuona kwamba ni kama mtu wa kawaida, hawezi chochote. Sasa yeye ndiye anataka awe Mungu, awe juu. Hicho ndicho kinachofanyika katika makanisa, hata katika kurithisha wazee. Hatima yake tutakwenda kuiangalia ni nini ambacho wanachokifanya hiki. Hiki tunakiona ni katika sisi katika macho ya kawaida, lakini kuna vitu vibaya vingi wanavifanya katika ulimwengu wa roho. Wao wenyewe wanaanzia kule, alafu wanakuja kumalizia huku na sisi tunaona. Sasa katika haya Kristo yeye akajibu katika mstari wa 4. Kristo akajibu hivi. 4, Luka 4 mstari wa 4. Kristo akamjibu. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kule tulikoanzia kwamba urithi wenye thamani ni neno la Mungu. Maana yake ni kwamba mtu ataishi kutokana na neno la Mungu, sio huku ambako kunakotaka kufanyika miujiza kupatikane mkate. Kristo akamaanisha hivyo, akampeleka kwenye usahihi kule ambako kunakotakiwa. Hebu twende tuangalie, tusome kwenye kitabu cha Kutoka, tuangalie jinsi ambavyo Musa alivyobwaga pale Kutoka 7:10-12, Kutoka 7:10-12. Maandiko mengine nitakusomea kwenye huu muujiza, alafu utasoma mwenyewe nyumbani ukiwa Kutoka 7, Kutoka 7, Kutoka 7 10 12. Biblia inasema hivi: Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi, na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao. Mstari wa 12, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao zote. Kwa hiyo ndicho shetani anachofanya, kwamba hayo anayofanya ni marudio, anafanya maigizo, anafuatia ambacho Mungu anachokifanya, anarithisha. Sasa watu ndicho wanachoishi nacho, urithi huo watu ndio wanaoishi nao. Sasa kutokana na mambo hayo, ndio maana unaona hata makanisani, hata watu wote hawampendi Kristo, kwa sababu shetani amefungua mlango, hajazuia chochote. Wewe fanya tu. Wewe fanya tu ya kwako yale yote utakayoyafanya, lakini ili mradi tu ufanyeje? Hata kama ukiingia kanisani, ili mradi umsujudie yeye, uiname mbele zake. Hebu twende kwenye kipengele, kwenye eneo jingine katika maeneo haya manne, kwenye eneo jingine la pili, mafanikio. Akaja kwenye mafanikio. Twende kwenye Luka 6, Luka 6 mstari wa 7. Shetani anamfata Kristo. Anakwenda kumwambia kuhusu mafanikio. Mafanikio 6:7. Hapa nimenukuu vibaya. Twende katika 4:7 4:7 4:7. Biblia inasema, basi wewe ukisujudu mbele yangu yote yatakuwa ya kwako. Twende tukaione vizuri kwenye Mathayo. Mathayo 4 mstari wa 10. Tuiangalie vizuri kwenye Mathayo 4 mstari wa 10. Tuanzie mstari wa 9. Biblia inasema hivi: akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Shetani anamfata Kristo kwenda kumpa fahari zote, anamwambia ukinisujudia tu nitakupa hivi vyote. Kwa hiyo Kristo, kwa sababu yeye 100% ni mwanadamu na 100% ni Mungu, anajua nini shetani anataka. Na kwa sababu kawaida yeye Kristo anarithisha vile vilivyo vyema, akamwambia, hakukawia kumwambia, akamwambia kabisa kwamba unatakiwa umsujudie Mungu wako peke yake. Kuna kitu ndani ya kusujudia. Sasa bila kurithishwa huwezi ukajua kwamba maana ya kusujudia ni hiki. Unapokuwa umerithishwa kitu kama hicho, lazima utajua kila ambacho utachokwenda kusujudia. Kwa mfano, Hawa ndugu zetu wa Katoliki hawa huwa wanasujudia, kuna yale masanamu fulani, anakwenda na sujudu. Kusujudu unainama kabisa. Maana yake ni kwamba ukisujudia ile sanamu umeinua juu ile sanamu, Mungu umemshusha chini. Kwa hiyo shetani alitaka yeye Kristo ashuke chini alafu amuinue shetani juu. Ndio uzito ulioko ndani ya kusujudu. Yaani shetani alikuwa anakitafuta hicho. Haya yote alikuwa anazungumza zungumza tu, lakini hicho ndicho alichokuwa anakitafuta. Kwa maana ukienda kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 14 ukianzia mstari wa 13 mpaka 14, anasema hivi, atakiinua kiti chake juu. Atapanda mpaka kuzidi vimo vya mawingu. Hicho ndicho sasa alikuwa anatega kwa Kristo pale, ili kusudi Kristo asujudu. Akakuta kumbe Kristo anajua maana ya kusujudu, kuna nini ndani ya kusujudu. Kwa hiyo watu ambao wanakwenda kusujudia vitu, kitu chochote kile, unainama unasujudu pale kwa ajili tu kwamba upewe fahari zote za dunia hii. Wanamshusha Mungu wa mbinguni ili wamwinue shetani. Wanamshusha Kristo, wanamuinua shetani. Hiyo ndiyo pointi iliyoko ndani ya mafanikio. Ndio maana unakuta kwamba tutakwenda kuangalia huko mbele. Ndio maana ngoja tu nitangulie kuisema hii kwa kuwa imekuja. Ndio maana unakuta kwamba watu wanatoa wanakwenda kusujudu, anakula kiapo, anatoa hata kizazi chake, anatoa mwanaye, anatoa anamtolea shetani ili apate fahari zote za dunia hii. Wanarithisha hivyo, wanarithisha hivyo. Huo ndio urithi ambao shetani anawapa, urithi ambao hauna thamani kabisa kwa mwanao. Tutakwenda kuangalia urithi ambao hauna thamani. Hebu tuhame hapa, twende kwenye eneo la tatu.